Vya kimwili ninamako msalabani, mapenzi yako yafanyike, unioshie dhambi zote,
Asifiwe sana. Wanakwaya, Mungu awabariki. Na waomba tusimame, tumeletwa tena Alhamis, siku ya maombi. Tuna kipindi kifupi tu cha kumtukuza Mungu wa mama mwanzilishi. Haleluya. Tumtukuze kwa shangwe ndugu zangu. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Oh, wamwendea Yesu kwa kusafiwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa, umeoshwa. Ukweli kuoshwa kwa damu itakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno umeoshwa. Ukweli kuoshwa kwa damu itakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno kwa damu ya kondoo. O wamwandama daima mkombozi kwa damu ya kondoo, kama msulubi wa makazi umeoshwa kwa damu ya kondoo. O wamwandama daima mkombozi kwa damu ya kondoo, yako kwa msulubi wa makazi umeoshwa. Ukweli kuoshwa kwa damu itakasayo ya kondoo, ziwe safi mno umeoshwa. Ukweli kuoshwa kwa damu itakasayo ya kondoo, ziwe safi mno umeoshwa kwa damu. Atakapokuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo, yafae kwenda mbinguni, mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo. Atakapokuja bwana harusi, kwa damu ya kondoo, yafae kwenda mbinguni, mavazi yafuliwe. Ukweli kuoshwa kwa damu ikutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno umeoshwa. Ukweli kuoshwa kwa damu ikutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe. Oyatupwe yaliyo na takataka kwa damu ya kondoo, huo ni kijito cha tiririka, uoshwe kwa damu ya kondoo. Yatupwe yaliyo na takataka kwa damu ya kondoo, huo ni kijito cha tiririka, na uoshwe kwa damu. Ukweli kuoshwa kwa damu ituta ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno umeoshwa. Uimba kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno umeoshwa. Ukweli kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno. Owa mwandama daima mkombozi kwa damu ya kondoo, yako kwa msulubi wa makazi umeoshwa kwa damu ya kondoo. Owa mwandama daima mkombozi na uoshwa roho yako kwa msulubi wa umeoshwa kwa damu. Uimba kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno umeoshwa. Uimba kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno umeoshwa. Uimba kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi umeoshwa kwa damu. Uimba heri ni jina, heri ni jina, heri jina la Yesu. Oh, heri ni jina, heri ni jina, oh, heri ni jina la Yesu. Uimba heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, La oimba heri ni jina, haleluya, la Yesu. Oh, heri ni jina, heri ni jina, oh, heri ni jina. Kweli tuimbe haleluya, haleluya, ni jina la Yesu. Haleluya, haleluya, heri ni jina. Kweli tusifu haleluya, haleluya, ni jina la Yesu. Oh, haleluya, haleluya, ni jina. Tuimbe Bwana okoa, Bwana okoa sasa, Bwana okoa, aokoa, aokoa. Tusifu Bwana okoa, oh Bwana okoa sasa, Bwana okoa, aokoa, aokoa. Kweli tuimbe haleluya, haleluya, Bwana okoa sasa. Haleluya, haleluya, Bwana okoa sasa. Kweli tusifu haleluya, haleluya. Tuimbe haleluya, haleluya, Bwana okoa sasa. Kweli tuimbe haleluya, haleluya, okoa sasa. Tusifu haleluya, haleluya, Bwana okoa. Kweli tusifu haleluya, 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 Bwana okoa sasa. Mungu wa mwanzilishi atubariki sote ndugu zangu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, hii ni shukurani kubwa kwa Mungu wa mama mwanzilishi kutuleta tena siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
My beloved brethren, it's great gratitude to God of the Founding Mother for bringing us again this Thursday, a prayers day.
Ameipanga yeye mwenyewe, akampa mtumishi wake mwanzilishi wa kanisa na akaitunza.
He planned himself and he gave it to the founder of the church and he observed it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaitunza, maana ni siku ambayo Mungu anafanya kazi kubwa sana,
He observed it because it's a day that God does great works indeed.
siku ya maombi.
A day for prayers.
Hata mimi niliokoka nikaja nikajua kumbe ni maombi alikuwa anaomba hapa.
I also got saved, and I knew it was because of the prayers that were being prayed.
Missionary anaombea watu, anaombea watu wale walio wagonjwa, wenye shida mbalimbali, na hata wale ambao hawajaokoka.
Missionary would pray for people, and he prayed for people. Those who are sick, those with different troubles, and even those who are not saved.
Mungu anasema, anamwambia roho zote ni mali yako Bwana, uliyeniokoa mimi waweza kuokoa na wale wengine pia.
God tells him, all souls belong to you, Lord. You who saved me, you can save others also.
Basi maombi yake yanasikiwa kila mahali.
So his prayers were heard everywhere.
Mtu anafanya kujisikia anataka kuokoka.
One feels he wants to get to salvation.
Mimi nilifika mahali nikatamani niingie kanisani,
I got to a point and felt like I should go to church, but I had no one to tell me, and I was feeling ashamed going to church alone.
lakini sijapata mtu wa kunishuhudia, na mimi mwenyewe naona aibu kwenda huko kanisani peke yangu. Watafikiri nimefuata nini huko, na wananiona nikiwa navuta sigara, ni mlevi.
They'll think, what am I following? And they see me smoking cigarettes, and I'm a drunkard.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu wanione nimeingia huko kanisani, wataona nimefuata nini huko.
Then they see me go to church. They'll think I'm after something.
Nikazuiliwa na aibu, sina mtu wa kunishuhudia.
So I was ashamed. I have no one to testify to me.
Lakini siku ikafika, mfanyakazi mwenzangu akaenda akaombewa yeye, akafanya kunikaribisha, twende tukasalimie mwalimu wetu,
But the day came, my fellow employee went and he was prayed for, and he welcomed me. Let's go and greet our teacher.
amekuja mwingine.
There's another one who has come.
Nikasema twende,
Then I said, let's go.
lakini nimesikia huo ushuhuda wao tena ukanijenga tayari.
But listening to their testimonies, it already edified me.
Nikasema kama huko kanisani wanasema hivyo, hata mimi naweza kusema.
And I said, if in church they speak that, then I can also do that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kule kuamua kwenda ilikuwa kazi.
But now the decision to go, it was so difficult to me.
Shetani alinipa kwanza maneno magumu sana.
The devil gave me a lot of hard work.
Anasema unajua huko watu hawafanyi dhambi.
He said, you know, when you go there, you don't have to commit sin.
Sasa ukienda huko mpaka umeamua kukubali kuacha lile, kukubali kuacha lile, kukubali kuacha lile, ndipo uende ukaokoke.
So when you go there, then you should have decided. You accept to forsake that, and you accept to forsake that. Be ready to forsake that. Then you go and get saved.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya, ulikuwa hata huandikiwi hapa, unafanya kazi na hakuna pesa unachukua.
Now you are here, you work, and there's no money you are taking.
Saa hii Ukiisha kuokoka, haya lazima utende haki sasa.
Now, After you get saved, now you have to do righteousness.
Kwa hivyo ule mshahara wako ule utaisha hata kabla mwisho wa mwezi kufika.
So your salary, it will be finished before end of month.
Maana utakuwa mara umechukua zile, mara umechukua zile za kutumia, na ulikuwa hugusi hata ndururu.
Because you'll have taken that, then you've taken that to use, and you are not touching even a cent.
Haya, hilo ulijue nalo hilo.
Now you should know that also.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani akanipatia vidude vidude tu vya kwamba mpaka nikate shauri ya hilo.
He gave me a lot of things for me to decide.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini hilo neno halitoki pale moyoni.
But that word was not coming from my heart.
Nasikia nalipenda tu.
I feel I love it.
Siku ikafika, nilienda tu nikaulizwa, je, uliokoka?
The day came, I went and I was asked, were you saved?
Kasema bado.
Then I said, not yet.
Unataka kuokoka?
Do you want to be saved? Then I said, yes.
Njoo hapa ndani.
Now come here.
Kaingizwa kwa rumu.
I was taken into a room.
Nikashuhudiwa maneno machache tu.
I was testified to a little words, and the prayer of salvation was prayed for me.
Nikaombewa sala ya toba. Nikafurahi sana.
And I was very much happy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikafurahi sana.
I was very much happy.
Shetani hataki mtu mwenye kukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
The devil does not want someone who confesses that Jesus Christ is Lord.
Hilo shetani hataki hilo.
That one the devil does not want.
Mtu anayekiri kwamba Yesu ni Bwana, hilo shetani hataki.
One who confesses that Jesus is Lord, that the devil does not want.
Ndio atatoa sababu zozote zile, ili ikiwezekana umsikie yeye, uachane na mambo ya kusema Yesu ni Bwana.
That's why he'll bring up many excuses, reasons that you may listen to him, and you forsake saying Jesus is Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaokoka kirahisi tu,
I got saved very easily.
bado nasonga mbele tu.
I'm still moving forward.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tangu siku hiyo hakuna siku niliwaza kurudi nyuma
From that day, there is no day I thought of backsliding
au niende nikapumzike kwanza.
or I go rest first.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ananisaidia, si kwa uwezo wangu wala si kwa nguvu zangu.
God helps me. It's not by my own ability, not by my own strength.
Mungu wa mwanzilishi ananisaidia kunitia moyo tu, kunitia nguvu tu.
God of the founder helps me, and he encourages me, and he strengthens me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwenda mbele.
And I move forward.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutoke nini?
Whatever comes up, whatever happens, I feel I'm strengthened.
Kutoke nini? Nasikia kutiwa nguvu tu. Haleluya.
Hallelujah.
Mawazo ya kuona hili neno ni baya
The thoughts of thinking that this is evil have not come to me.
hayajaja kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya maombi.
So it's a prayer's day.
Mtumishi wa Mungu yuko tayari kunena nasi.
The man of God is ready to speak to us.
Tumpe masikio yetu, tumpe nia zetu, mawazo yetu, ili chochote anachokiongea kipate makao ndani ya mioyo yetu.
Let's lend him our ears. We lend him our mind and our thoughts, him, so that whatever he speaks may find a place in our hearts.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo naomba tutulie mahali tulipo, maana ni wakati wa kusikiliza.
So I request that we become where we are seated, because it's time to hear.
Tumpe nafasi mapema mtumishi wa Mungu anene na sisi, atuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi atakalomwajalia nalo jioni ya leo.
We give him a chance early to the man of God that he may speak to us and tell us every word God of the founder mother will give him this evening.
Karibu sana mtumishi wa Mungu, karibu.
You are so much welcome, man of God. You are much welcome.
Huu ni wakati wako, utuambie kila neno Mungu wa mwanzilishi atakalokujalia nalo.
This is your time to tell us every word God of the founder gives you. You are most welcome.
Karibu sana. Karibu sana.
You are most welcome.
Asante sana.
Thank you.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Nawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
I greet you in the name of Jesus.
Shukrani kubwa Mungu wetu kutufikisha jioni ya leo.
Great gratitude unto our God for enabling us to see this evening.
Amekufikisha, amenifikisha.
He has made you see it. He has made me see it.
Amekupa kuiona jioni ya leo, amenipa kuiona.
He has enabled you to see this evening. He has also enabled me to see it.
Ametulinda mchana kutwa tangu jana usiku kucha.
He has secured you from yesterday night to the whole day.
Ametuamsha salama, tumeshindwa salama.
He woke up us safe and we have had a good day.
Amen.
Amen.
Ametimiza agano lake, tutia nguvu kukusanyika pamoja.
He has fulfilled his covenant, strengthening us to gather together.
Angetuwezesha leo iwe ni ibada na mhubiri awe peke yake,
If he could not have enabled us at such,
hata watu wanaotazama nje wangesema leo kuna nini.
even people live streaming would have asked, what is happening?
Lakini Mungu wetu ni mwaminifu.
But our God is so faithful.
Tumeshinda kule na kule, lakini amekutia nguvu, amenitia nguvu kuja pamoja.
We've stayed wherever we stayed. But he has strengthened you and he has strengthened me.
Tunamwambia Bwana asante kwa upendo huo.
We tell the Lord, thank you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kukusudia kufuata Mungu,
When you are determined to follow God,
moyoni umekusudia
in your heart to be determined
kufuata la Mungu
to follow godliness
na kutenda mapenzi ya Mungu,
and to do the will of God,
tarajie changamoto ziko.
expect challenges to come your way.
Amen.
Amen.
Umekusudia wewe kufuata la Mungu
You are determined to follow godliness and to do the will of God.
na kufanya mapenzi ya Mungu, useme dunia hii ni basi,
You say it's enough for the world.
Chuki ni basi.
It's enough to hatred.
Nataka kusema kweli, uongo ni basi.
I want to speak the truth. It's enough to lies.
Tarajia pingamizi ziko nyingi, tena nyingi zitakuja kwa ile ambalo umekusudia hiyo.
Expect objections. A lot of them will come. In this one you are determined in.
Tarajia changamoto nyingi zitakuja,
Expect many challenges.
na wengi hamtaki changamoto.
And many of you do not want challenges.
Sasa ili ufikie kufaulu,
For you to get to success,
ili ufikie kushinda vile unavyotazamia,
for you to win the way you expect,
mpaka ushinde changamoto,
you have to overcome the challenges.
mpaka ushinde pingamizi.
You have to overcome the objections.
Haleluya!
Hallelujah.
Mpaka ushinde pingamizi.
You have to overcome the objections.
Kutainuka na kuzuka vitu vingi
Many things will come up
vya kukuzima kabisa.
to silence you.
Umekusudia mimi leo nyumbani mwangu sitaki tena maneno mengi, hata niambiweje, hata nifedheheshwe vipi, mimi ni basi.
You are determined that today in my home, I do not want to have many issues. Whatever happens, however I'm disgraced, it's enough.
Kinywa changu hiki sitaki mashindano tena.
I do not want arguments again.
Nataka nionekane mjinga, lakini ni heri ninyamaze.
I want to be seen as a fool, but it's better I be quiet.
Ndio kutainuka mengi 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 mengi
That's when many things will come up
ya kufanya uongee
to make you speak.
vile ambavyo umekusudia hutafanya.
The way you are determined, you will not do.
Sasa ili ufikie kuwezeshwa hivyo, uwezo wa kuvumilia,
For you to get to be enabled like that, the power to persevere,
ili hata kesho upewe na Bwana Mungu katika Kristo Bwana wetu,
so that tomorrow you be given by the Lord Jesus our Lord, you have to overcome these challenges.
mpaka ushinde changamoto hizi zote. Hapo katikati utaona changamoto nyingi, ndio kutazuka mengi
In the midway, you will find many challenges. Many things will come up
yale yaliyo kinyume na kusudi lako,
that are contrary to your goal.
uyashinde, uvikwe taji
Have to overcome them, that you be crowned
ya kuweza. Sasa upewe ule moyo sasa wa kuvumilia ni matukano, ili ufikie kupewa moyo huo, na kutiaye nguvu ni Bwana Mungu
of having overcome. You be now given the ability to persevere in insults, for you to be able to have that heart. And he who strengthens you is the Lord Jesus, in Christ Jesus.
katika Bwana Yesu. Ambazo dunia leo hawataki changamoto, wameungamalana, wokovu uje wenyewe huu.
And the present world, people do not want challenges. They want salvation to come by itself.
Kila apitapo aone mlango umefunguka.
Whenever they want something, they see it coming straight away.
Haiwezi kuwa hivyo.
It cannot be like that.
Amen.
Amen.
Umekusudia kuishi kwa imani,
You are determined to live by faith.
changamoto ziko nyingi, pingamizi ziko nyingi, lakini ili ufikie sasa kufikia ufunuo wa Bwana, hata ufikie uwezo wa kushinda hayo yote, ufikie kuvikwa uwezo wa ungamo unaloliungama,
Challenges will be there, a lot of them. There will be many hurdles. But for it to get to the revelation of the Lord, that you have the power to overcome all that, that you be able to have the power of what you are confessing.
mpaka upitie changamoto na pingamizi.
You have to go through a lot of challenges and objections.
Haleluya!
Hallelujah.
Umeamua wewe kutumikia Mungu
You've decided to serve God with your wealth.
na mali zako, umekataa dunia, umesema ulevi ni basi, nataka mimi nitumikie Mungu, baraka zangu zije kwa Mungu.
You've refused the world, saying it's enough to alcoholism. I want to serve God. My blessings to come from God.
Tarajia changamoto katika biashara zako, katika mashamba yako.
Expect challenges in your business, in your farms.
Sasa ili ufikie kusudi hilo, mpaka ushinde vita hivi, mpaka ushinde.
So you to get to that goal, you must overcome. You have to overcome.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio wengi wanatarajia mafunuo makuu ya utukufu wa Mungu.
So many expect great revelations of the glory of God.
Kila mmoja duniani anataka mafunuo ya utukufu wa Mungu mengi mengi mengi.
Everyone wants the revelation of the glory of God.
Fikie amani, fikie uzima kamili usio na gharama kwa njia ya imani.
You get to peace. You get to complete wellness without bearing cost, the divine healing.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio umekusudia hivyo, lakini yuko naye sasa.
It's true you are determined, but then he is also there.
Mpinzani ni shetani.
The opponent, who is the devil.
Akikuona umekusudia hivyo, naye anaamuka sasa mpaka ushinde.
When he sees you determined like that, he also rises up until you overcome.
Utaona amezua hili na amezua hili, na uona kuna simama jambo lafanana kama Mungu asikii, na Mungu anaona.
You find that he has brought up this, and he has brought up that, and you find that something comes up that appears like God does not hear and he sees.
Mungu naye anajivunia wewe
God also is proud
kuamua kumfuata yeye.
of you deciding to follow him.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata anaweza kumruhusu shetani enda.
He can even allow the devil that you go.
Akikuona Mungu umekusudia kufanya mapenzi yake, yeye naye anajivunia.
When God sees you determined to do his will, he is also proud.
Wamuona Rimba ameamua yule hati kupona kwa jina la Yesu, na mambo yake yote ni kwa jina la Yesu.
I see Rimba has decided that he has to be healed in the name of Jesus and everything in the name of Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Haya, enda.
Now you go.
Kakaze kile kifua chake uone atafanyaje.
You and squeeze his chest and see what he will do.
Amen.
Amen.
Kaza kabisa.
And he will really squeeze it. You press on.
Ukanyage ile spidi ya mwisho.
Pray, accelerate to the last.
Haleluya.
Hallelujah.
Uone kama atanikana.
And see if he will deny me.
Ndio lazima mjue changamoto ziko, ndugu zangu.
That's why you should know that there are challenges.
Mliamini moja, tukitubulana wokovu ni wenyewe turumteremka.
You believed on one side that when you confess your curses, salvation is, you don't see objections, you do not see challenges.
Usione pingamizi, usione changamoto. Changamoto ikija unasema sasa imekuweje tena?
When a challenge comes, you say, how will it be again?
Mbona nilitubu laana zangu tena changamoto zinakuja?
How comes I confessed my curses again, challenges are coming my way?
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona nilitoa zaka tena biashara yangu haiendi vizuri?
How comes I gave tithe and my business is not doing well?
Haiendi vizuri,
It is not moving well,
lakini Mungu akuone umesimama pale pale.
but God to see you, you are standing right there.
Mapato si yale, lakini umekusudia kwa uchache wako kumtolea Mungu.
The income is not the same, but you are determined with the little to offer to God.
Faida isiwe ile uliyotarajia, lakini ile ndogo tena Mungu akuone katika huo uchache wako mna zaka ndani na shukrani unamtolea.
The profit is not the one you expected, but with the little, God again to see you, with the little, there is tithe and thanksgiving in it.
Haleluya.
Hallelujah.
Shetani haribu vipi?
However, the devil destroys whatever deficiencies you'll encounter.
Kuwe na upungufu gani? Lakini Mungu akuone una juhudi.
But God to see you having the zeal.
Una juhudi.
You have the zeal.
Kesho, haleluya, atakayekupigania ni Yesu mwenyewe Kristo.
Tomorrow, hallelujah, he who will fight for you is the Lord Jesus himself.
Kesho,
Tomorrow,
haleluya.
hallelujah, some of you relent.
Wengine mwachilia. Sasa mbona nilidhani tena nilibarikiwa ndugu na wadada, tena nikapeleka hiki kwa kanisa, tena mbona kuna labda ilikuwa si sauti ya Mungu, ni ya Mungu yenyewe kabisa.
Now, how comes, why is this? I blessed sisters and brothers. I even took this to church. And again, maybe that was not a voice of God. It was from God himself.
Hata ulifanya mapenzi ya Mungu kabisa, lakini mpinzani yuko
You even did the will of God. But the opponent is there.
tena. Mungu naye anajivunia, mpinzani akija pinzani na wewe.
And God also takes pride when the opponent comes to oppose you.
Mungu naye anasema ndio,
God also says yes.
anataka ajivunie, akuone umesimama hivyo hivyo, pamoja na changamoto, pamoja na upungufu, pamoja na fedheha, tena unafanya la Mungu hapo hapo katikati hapo.
He takes pride to see you standing the same way, together with the challenges, together with the deficiencies, together with the disgrace, and again you are fulfilling that of God.
Mungu anasema ndio.
God says yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona Mungu mwenyewe katika Kristo Bwana wetu ndiye anakuja kukuwezesha kesho.
You will see God himself in Christ Jesus our Lord. He will come and enable you tomorrow.
Uone milango inafunguka.
And you see that doors are open.
Ni uwezo wa Mungu umevikwa sasa, kama Ayubu alivyoregeshewa marudufu.
It is the power of God that has come. The way it was restored to double fold to Job.
Hatusomi tabu zilimrudia tena,
We do not read that tribulations came upon him again.
hatusomi mifugo ilikuja ikafa tena.
We do not read that his flocks died again.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengi hamtaki changamoto,
Many of you do not want challenges.
mpaka ujaliwe kuwa na juhudi.
You have to be enabled to have the zeal.
Ukiwa na bidii kwa la Mungu lazima changamoto ziko.
If you have the diligence in that of God, there must be challenges.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeamua kuishi kwa amani na mumeo na mkeo, kutainuka changamoto.
You've decided to live in peace with your wife or husband, expect challenges.
Mke aweza pewa unyonge, mume anaweza pewa unyonge, na mwenendo ya kukuudhi, mienendo ya kukuudhi.
A wife can be given some weaknesses. Husband can be given weaknesses. One can even annoy you, have ways of annoying you.
Wewe umekusudia mimi maneno mengi nyumbani sitaki tena,
You are determined that I do not want arguments in the home.
nataka niwe mtiifu, niwe mtu wa kusikia, hata kuna upungufu nitulie.
I want to be obedient. I be someone who hears. Even if there are deficiencies, I be settled.
Vile vita nilivyokuwa navyo sitaki tena,
The fights I was having, I do not want them again.
ndio upungufu utakuja.
That's when deficiencies will come.
Upungufu utakuja.
Deficiencies will come.
Upungufu utakuja kwa ile ambalo umekusudia hili.
Deficiencies will come in that which you are determined in.
Lakini ukijaliwa kusimama, ujaliwe kusimama kwa ungamo lako hili, kesho utaona uwezo wa Mungu umekuja.
But when you are enabled to stand, you be enabled to stand through in your confession, tomorrow you'll see the power of God coming upon you.
Maana atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
Because he who enables us is the Lord Jesus.
Mungu akuone ukate tamaa, umesimama pale pale ukitenda la Mungu lile lile,
God to see you not despairing. You are firm in that, doing the godliness.
matukano yako lakini watimiza la Mungu kupenda.
The insults are there, but you are fulfilling that of God loving.
Makwazo yako, lakini wewe ulipizi mabaya, maana umekusudia kuishi mwana wa amani.
There are offenses, but you do not revenge, because you are determined to be a son of peace.
Umesema vita na majirani ni basi, ndio atainuliwa uchokozi mwingi.
You said it's enough to fight with the neighbors. That when they will be very much provocative.
Lakini ukivumilia na utakaposhinda machokozi haya na maudhi haya, kesho utapewa uwezo wa kuishi na watu.
But when you persevere, and when you will overcome that and the offenses, tomorrow you'll be given the power to live with people.
Amen.
Amen.
Hata waone wakafanyaje, hapa ndani hamna neno na mtu.
Whatever they do unto you, in you, you have nothing against them.
Umeshinda vita.
You've overcome the war.
Uwezo utatoka kwa Bwana Yesu, kama yeye alivyoweza kuishi katikati ya matukano, katikati ya fedheha, lakini akamwamini Bwana Yesu, Mungu Baba, yeye atakuwezesha.
The power comes from the Lord Jesus. As he was able to live in the midst of being reviled, in the midst of disgrace, but he believed in the Lord Jesus, his God. He will enable you.
Tusomee Tito 2:11, uteremke hapo chini.
Read unto us Titus 2:11 on.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika kutenda mema.
For the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men, teaching us that, denying ungodliness and worldly lusts, we should live soberly, righteously, and godly in this present world, looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior, Jesus Christ, who gave himself for us, that he might redeem us from all iniquity and purify unto himself a peculiar people, zealous of good works.
Amen.
Amen.
Ili ufikie kusafishwa,
For you to be purified,
ili ufikie kusafishwa, hata ufikie kuwa miliki yake Bwana Yesu,
for you get to be purified until you become a peculiar people of God,
mpaka upitie changamoto.
you have to go through challenges.
Anasema awasafishao ni wale wenye juhudi.
He says, who purifies unto himself those who are zealous.
Juhudi maana yake kuna ugumu hapo.
The meaning of zeal is that there is hardship, there is hardness, but you are zealous.
Ugumu huko, lakini una juhudi. Ugumu huko, lakini una bidii.
There are difficulties, but you are diligent.
Ugumu huko, lakini madamu umejua mapenzi ya Mungu ni haya, katika ugumu huo wafanya la Mungu.
There are difficulties, but provided you've known this, the will of God, in those difficulties you do the will of God.
Kesho ugumu huo wafanya la Mungu.
Tomorrow the difficulties, you do the will of God.
Kesho ugumu huo wafanya la Mungu.
In the difficulties, you do the will of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakusafisha Bwana Yesu.
He will purify you, the Lord Jesus.
Kusafisha vipi?
How will he purify you?
Utaona anakufikia mafunuo ya utukufu wake.
You'll find that he gets you to the glory of his revelations, that you get to the big businesses that you are fighting for,
Uone umefikia wa biashara kubwa ile hukuidhania, ukiweza kupitia kwa changamoto zile
if you be able to go through the challenges of those deficiencies, of those burdens,
za upungufu ule, za mizigo ile, za kufilisika kule, lakini wasema biashara hii nitaifanya katika kutokuwa na mema hayo, lakini kwa uchache wako akuona una juhudi ya kumtumikia yeye.
of the bankruptcy. But you say, this business, I will do it. Even not having the goodness, but with the little you have, to see you having the zeal to serve him.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata biashara imeanguka, lakini akuona una juhudi kumtolea Mungu zaka na shukurani kwa uchache wako ule ule.
Even the business is going down, but to see you having the zeal to offer unto God tithe and thanksgiving with the little you have.
Ununguniki, kwa nini nimeanguka biashara?
You do not murmur that why is the business going down.
Bado unakumbuka Mungu, juhudi la kutenda haki.
You are still remembering God. The zeal to do righteousness.
Kinasema atakuokoa.
He says, he will save you. How will he save you?
Atakuokoaje? Huu ugumu huu utakuja ondoka huu.
These hardships will go away.
Haleluya.
Hallelujah.
Huu ugumu huu utakuja ondoka kesho.
This hardship will go away tomorrow.
Uone uwazalo linakuwa, uwazalo linakuwa.
You find that whatever you think of doing happens.
Mpaka upite mtihani kwanza.
You have to pass the test first.
Amen.
Amen.
Ameungama dhambi leo, aone kuokoka.
I've confessed sins today to see salvation.
Ametolea Mungu leo, aone kuokoka.
I've given to God today to see salvation.
Wataka paka mambo yako yako sawa ndio utumikie Mungu.
You want until everything you are doing is okay, then you serve God.
Pale pale katikati ya changamoto huku kuna mizigo na huku madeni yako na huku mapungufu yako, huku kuna mizigo hii, lakini Mungu akuone una juhudi za kutumikia Mungu.
Even in the midst of challenges, there are burdens, and there are debts, and there are deficiencies. You have these burdens, but God to see you, you are zealous to serve God.
Seme zaka ndio hii, shukrani ndio hii, ni 100, ni 200, ni 500, ni 1000.
You say this tithe and this thanksgiving, 100 or 200, 500 or 1,000.
Haleluya.
Hallelujah.
Hungoji mpaka mambo yawe mazuri.
You do not wait until things are right.
Kesho Mungu anafungua milango.
Tomorrow, God will make a way.
Atafungua milango ya hazina, lakini mpaka upitie mtihani kwanza.
He will make ways of treasures. But you have to go through the tests first.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa, mpaka upitie mtihani.
You have to go through the tests. He says,
Anasema anaowatakasa
they that he purifies,
wanaotazamia utukufu wa mafunuo ya baraka zake Kristo Yesu,
those who expect the revelation of the glory of Jesus,
na watakaswao
and those who are purified
ni wale wenye juhudi katika mema,
are those who are zealous of good works, those who do not despair, those who do not tire,
wasiokata tamaa, wasiochoka, wasiohesabu gharama,
those who do not count the costs,
wanaokubali fedheha,
those who accept disgrace,
wanaokubali changamoto.
those who accept challenges.
Katikati ya changamoto na fedheha, juhudi lao ni kufanya la Mungu.
In the midst of challenges and disgrace, their zeal is to do godliness.
Katikati ya matukano, juhudi lao ni kutenda la Mungu.
In the midst of insults, their zeal is to do godliness.
Wanasamehe.
They forgive.
Mkristo yule halisi
A real Christian
halisi kabisa anayetafuta ufalme wa mbinguni
who is after the kingdom of heaven
anajitahidi kila saa roho yake
is zealous all the time in his heart, not to have anything against another.
isiwe na neno na mtu. Na si kwamba maneno hayako, lakini Mkristo halisi mwenye juhudi la ufalme wa mbinguni utaona anafanya bidii saa yote, roho yake isiwe na neno na mtu hapa chini ya jua.
It's not that there are no challenges, but a real Christian who has the zeal for the kingdom of heaven, you find that you are diligent all the time. His heart, not to have something against another under the sun.
Haleluya.
Hallelujah.
Saa yote ana bidii roho yake isiwe na neno na mtu, iwe ni jirani, ni mke, ni mume, ni mwana.
All the time he's diligent, his heart, not to have something against another, be it a neighbor or a wife or the husband, a child.
Si kwamba wasiwe na maneno ya kufanya usiwe na neno, wanayo,
It's not that they have things that will not make you have something against them. They have, but a Christian
lakini Mkristo anaye juhudi la kuingia mbinguni
who has the zeal to get to heaven,
halisi ana bidii ya kusafisha roho yake, yako ya kuchafua, yako ya kutetesha, yako ya kutukanana, lakini ana juhudi kusamehe, kuachilia, kutenda mema hata kwa wale wasio na mema.
a real Christian is diligent to purify her heart. There are things that can defile you. There are things that can make you irritated. There are insults, but he is zealous to forgive and pardon, to do good even to those who do not do good to him.
Ndio juhudi lake.
That is his zeal.
Mungu atamtakasa mtu huyo.
God will purify that person.
Utaona kesho Mungu amekupa uwezo wa kufanyika kuweza hayo yote.
You find that tomorrow, God has given you the power to be able to overcome all that.
Amen.
Amen.
Hata uone yako kweli, lakini umepewa uwezo na Bwana Yesu.
You can see that they are there, but you've been given the power by the Lord Jesus.
Yako hata unawahurumia hao wanaokutukana, tena kutoka ndani ya roho hapa ndani, maana umepita mtihani.
They are there, but you even have mercy on those who are abusing you from deep down your heart, because you've passed the test.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Surely,
Umetolea Mungu, umefanya kazi ya kanisa, hutaki upungufu, hutaki changamoto, wataka watu wote wakusifu, wakuheshimu,
you've offered to God, you've done that God, you do not want deficiencies, you do not want challenges. You want all the people to praise you and to honor you,
wakwambie karibu hapa pazuri.
to say welcome to this good place.
Ndio waweza kuona watu hata wapewi kujali wewe ni nani.
That's why you might find that people do not even care who you are.
Amen.
Amen.
Hata umeingia mahali kwenye wandugu,
You even gotten to a place where they are brethren.
wataka wakuinukie, maana juzi ulifanya kubwa kwa Mungu, wakwambie hongera, hata watafanana hata hukufanya kitu.
You want them to rise up for you because you did something great to God. They say, congratulations, but you find that they do nothing.
Lakini mwenye juhudi akijua anafanya la Mungu,
But one who is zealous, when he knows he's doing godliness,
hatarajii heshima hiyo.
he does not expect that honor.
Amen.
Amen.
Yeye lake ataendelea kutenda mema.
His is to continue doing good.
Changamoto hizo ziko.
Those challenges are there.
Haleluya.
Hallelujah.
Petro hata afikie kupewa funguo,
For Peter to be given the keys,
alipopewa kuwa na hakika huyu ni Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai,
when he was given to be certain that this is the Son of God who is alive,
alifikia mwisho kuitwa shetani, rudi nyuma wewe shetani.
he was at the end called devil, go behind me.
Rudi nyuma wewe ni shetani.
Go behind me, devil.
Rudi nyuma wewe ni shetani.
Go behind me, Satan.
Lakini Akawa na juhudi kufuata Bwana Yesu.
But He had the zeal to follow Jesus Christ.
Hilo halikumfanya Petro akose imani na Bwana Yesu.
That did not make Peter to lack faith in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kazidi kufuata Bwana Yesu.
He continued following the Lord Jesus.
Pendo lake linapimwa hili.
That was his love being weighed.
Na anaambiwa hivyo maana
And he was told that because it's not that he had committed evil.
si kwamba ametenda baya. Haleluya.
Hallelujah.
Anaambiwa hivyo, rudi nyuma, wewe umekuwa shetani, maana anatetea Bwana Yesu.
He was told that go behind me, you Satan, because he had defended Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko tayari hata kufa, lakini mtu usimguse Bwana Yesu.
He's ready even to die, but no one should touch Jesus.
Hata akakata mtu sikio kwa
He even cut someone's ear.
unagusa Mwokozi kwa nini?
You are touching the Savior. Why?
Yesu akamwambia Petro,
Jesus told Peter,
mimi nina uwezo wa kuangamiza na kila kitu, lakini sivyo, sikuja kuangamiza mimi.
I have the power to destroy and to make alive. But I did not come to destroy,
Maana angamizaye kwa upanga naye ataangamia kwa upanga.
because he who destroys by the sword will also be destroyed by the sword.
Bwana Yesu akachukua sikio la mtu akaliregesha humo.
The Lord Jesus took that ear and restored it.
Petro haelewi vita viko, kutukanwa kuko, kukataliwa kuko, lakini kukataliwa na kutukanwa hakukumfanya Bwana Yesu aache kutenda mapenzi ya Mungu.
Peter did not understand that there are battles. Being reviled is there. There is being disowned. But being disowned and being reviled did not make the Lord Jesus not to do the will of God.
Wamemtukana, wamuita Beelzebuli, mkubwa wa mashetani.
They had reviled him and called him Beelzebul, the great of the devils.
Tena kesho wamekuja, haya tuponyee mtu wetu huyu, kama wewe ni mwana wa Mungu, tuponyee huyu mtu wetu.
Then the following day they come, heal for us our sick. Heal for us our sick.
Yesu hakuwa na vita hapa moyoni.
Jesus did not have fights in his heart.
Yeye akawa na juhudi kutenda la Mungu,
He had the zeal to do godliness.
akijua hawa si hao, ni shetani ndani yao.
Knowing this one, it's not them, it is the devil in them.
Mtu akiingwa na shetani, hata kama ni mzuri namna gani,
When one has the devil in him, however good he is, you find that he does things that are not good.
utamwona anafanya maneno yasiyofaa, hata mshangae huyu huwa ni pepo amemuingia.
It's usually the devil that has gotten into him.
Usimchukie yeye, shetani ndiye mwovu.
Do not hate him. It is the devil in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kutukanwa huko kote na kufedheshwa huko kote, ijapo ni mwana wa Mungu, hakuregesha matukano.
And being reviled and being disgraced, though he was the Son of God, he did not revile back.
Alipojua mimi niko mwili huu
When he knew I am in this body
wa dunia hii, kutukanwa kuko, kudharauliwa kuko, kutemewa mate kuko, kuitwa shetani kuko, maana niko mwili huu.
of this earth, there's being reviled, there's being despised, there's being spat on, being called the devil is there. Because I'm in this body.
Lakini kazi alinitia Baba ni ipi?
But which is the work that my Father called me for, to love people, not to hate people.
Ni kupenda watu, si kuchukia watu. Yeye akawa na juhudi kupenda watu Bwana Yesu, na kutendea watu mema.
And he had the zeal to love people and to do good to people.
Hata alipopelekwa kuzimu kifoni, siku ya tatu alitoka huko.
Even when he was buried, the third day he resurrected.
Mungu hakumwacha huko.
God did not leave him there.
Maana katika changamoto zote hakumtenda Mungu dhambi wala kumnena makufuru.
Because in all the challenges, he did not sin against God. Neither did he blaspheme.
Amen.
Amen.
Ndio kila mmoja anatamani kufikia mema ya Mungu duniani.
So everyone desires to get to the goodness of God.
Lakini je, utakubali changamoto?
But will you accept the challenges?
Ukiona ndugu leo na baraka zile baraka zile, tazama alitoka wapi?
When you see a brother today has these blessings and those blessings, now ask, where did he come from?
Alipitia magumu yapi?
Which challenges did he go through?
Anashuhudia leo ana amani.
He testifies that today he has peace.
Ukisikiza alipitia vita.
When you listen to him, he went through battles.
Ana amani, alipitia kwa yasiyo ya amani mengi.
He has peace. He went through things that were not of peace.
Lakini katikati ya yale yasiyo na amani mengi, yeye akatenda ya amani, akatamka ya amani, akafanya ya amani.
But in the midst of those things that were not peaceful, he did things that were worth of peace. He spoke peace. He did things that were worth peace.
Ndio amevikwa uwezo huo.
That's why he has been crowned with that power.
Mimi nimepitia kwa changamoto nyingi.
I went through many challenges.
Mwili wangu huu, hata nilipofunga ndoa ndio zilichacha mno zaidi.
This body, even when I was married, is when the challenges became more.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema hata amesema hataki kazi ya kuajiriwa, amejitoa kwa Mungu.
Say that he does not want to be employed. He has offered himself to God.
Na yeye ndiye mwana wa kwanza kusomeshwa kwa mjini.
And he's the first child who was educated in that home.
Hata mjomba alisema wewe utarudi hapa, si unaona hivi na kikapu hivi, utakuja piga magoti utaniambia wewe.
Even my uncle told me that you'll come back here. You see me sewing this basket, you will come here and kneel.
Hata umeshika kuokoka basi tu, kuokoka tu basi tu, kuokoka basi tu, kuokoka.
That you are going to salvation. So it's just salvation and only salvation.
Hati una shida hii ni kuokoka, hati una tatizo hili ni kuokoka.
That you have this problem, it's salvation. This problem, it's salvation.
Ni vile hamjapata mchawi fuu ule wenyewe, ni ile homa homa tu, lakini mchawi amekufanyia fuu hati kwa jina la Yesu
Okay. It is because you've not seen a witch who has blown unto you the witchcraft. It's just the fevers and the flu. But a witch having blown unto you the witchcraft, and it's just in the name of Jesus,
utakuja hapo upige magoti.
you will come here and kneel.
Mjomba wangu mkubwa tena ndiye msaada mkubwa,
My eldest uncle, who was A great help to me.
anasaidia baba kunisomesha.
He was helping my father to school me.
Akasema utarudi hapa hapa.
He said, you will come back here.
Wewe si wanaona nasuka kikapu hapa,
You see me make this basket.
utakuja niambia mjomba, nimekuja
You'll come and tell me, Uncle, I have come.
nimejua ni kweli uliniambia.
I have known whatever you told me was true.
Haleluya.
Hallelujah.
Na nimeamua kufuata Mungu wa baba missionary kwa moyo wote.
And I had decided to follow God of the Father Missionary wholeheartedly.
Niko tayari nitukanwe, hata nitolewe kwa ukoo, niambiwe wewe si mchenyi wetu tena, wala si mbari yetu tena.
I'm ready to be reviled, that I am even disowned. And I am told that you are not among our children. You are not of our seed.
Kiasili ni basi, kikwetu ni basi, tabia ya asili ni basi, ya kunyoa nywele sijui matanga sijui nini ni basi.
It is enough to the culture. It's enough to our traditions. It's enough to the cultural behavior. You do not know many things to be done. It's enough.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kulikuja tabu zile na yeni.
That's when problems came.
Na yeni na yeni.
Problems came upon him.
Pambaneni naye mjue.
Deal with him so that he may know.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kulizuka matabu na mashaka mengi.
That's when problems and tribulations came.
Kupimwa maungamo yangu haya sasa.
For my confessions to be proved.
Mama akanambia, mwanangu, unadangana na huyo mtu wa Mariakani.
My mother told me, my son, you'll die in Mariakani.
Ilikuwa nikipona hili limezuka hili.
When I will be healed of this, this one comes up.
Siku moja nikawa nimeachwa hapo nyumbani.
One day I had been left at home.
Wazazi wameenda shambani.
The parents had gone to the farm.
Nina pruni mkorosho, matawi yameegemea kwa nyumba hivi.
I was pruning the cashew nut tree because it was so leafy.
Wazazi wameniambia ukiweza upruni huu mkorosho.
The parents asked me to prune the tree.
Panga likaja kwa kidole pale, kidole gumba.
Then the machete cut my leg.
Wow.
Okay?
Hallelujah.
Hallelujah.
Basi siku hizo nilikuwa na imani kali kabisa.
So those days I had great faith indeed.
Nami nilikuwa nimesumbuka mno huko duniani.
And I had really been troubled in the world.
Nimekula mizizi, vidonge mpaka nimeshindwa.
I had taken the herbs and the tablets until my mouth was bitter.
Mpaka mdomo umekuwa uchungu. Nikaamua kama nikufa kwa Yesu.
And I decided if it's dying, let me die in Jesus.
Ndio kulizuka changamoto nyingi.
That's when challenges came, a lot of them.
Wazazi wamekuja jioni
My parents had come in the evening.
na kausiku hivi.
It was getting dark.
Sikuwaambia nimejidhuru mahali.
I did not tell them that I hurt myself.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakaamka asubuhi,
They woke up in the morning.
wakatayarisha, wakaenda shambani.
They prepared and went to the farm.
Mpaka siku ya tatu, na umejifunga hapo ni nini hapo?
To the third day,
Naambia juzi.
and you are covering that place. What is it? I cut myself.
Ni juzi pale nilijikwaa kidogo.
The other day I stumbled a little bit.
Ulijikwaa kidogo eh.
You stumbled? Yes, I did.
Oh, pole.
Okay, sorry.
Ulijikwaa kidogo eh, nilijikwaa.
So you stumbled? Yes, I did.
Amen.
Amen.
Na nilikuwa na imani ile ngangari kabisa.
And I had the very firm faith with me.
Lakini baada ya wiki moja jeraha likakauka vu.
But after 1 week,
Haleluya.
hallelujah, the wound dried up.
Kakauka jeraha. Na pamoja na hivyo sikuacha kwenda kanisani.
And together with that, I did not forsake going to church.
Jumapili natembea mpaka Mikiriani kanisani.
On Sunday, I walked to Mikiriani in church.
Mwambia mwalimu nilijidhuru hapa.
I told the teacher, I hurt myself here.
Niombee.
Pray for me.
Ni imani yangu hiyo, si yako wewe, nilikuwa nayo.
That was my faith, not your faith. That's the faith I had.
Haleluya.
Hallelujah.
Jeraha likakauka vu.
And the wound dried up.
Basi.
That's it.
Likitoka hili laja hili, likitoka hili laja hili.
When this one goes, this one comes.
Kuoa ndio kabisa sasa basi.
When I married is when things got so difficult.
Ndio ili ufikie mafunuo
For you to get to the revelations of the glory of God.
ya utukufu wa Mungu, hata uhesabiwe sasa njia zako Mungu atembee na wewe.
For God even to walk with you in your ways.
Ni maisha ya ndoa sasa, ufikie kutulia kama unaona wengine wametulia,
Be it in marriage life, now you get even to calmness. As you see others settled,
mpaka upitie changamoto hiyo.
you have to go through challenges.
Ndio wengine wameona leo, oh, mlume wangu sijui ananijibu hivi,
So some are married today, oh, he is answering me this way.
oh, mimi naenda kwetu.
Oh, I'm going to a home.
Huyo babako na mamako
Your father and mother.
hata wafikie kuzaa wewe ukawauliza walipitia changamoto ngapi.
For them even to get you, ask them how many challenges they went through.
Kama ni mume amekukwaza kidogo, ni uende kwenu, wewe ungezaliwa.
If it's a husband who has stumbled, then you have to go to your parents' home. Could you have been born?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio dunia leo watu hawataki changamoto.
On the present world, people do not want challenges.
Sikuwa mimi nilikuwa nimezuiliwa kutafuta njia yoyote ya kunini, lakini hiyo ilikuwa ni imani yangu.
It's not that I had been stopped from seeking for other ways, but that was my faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Mara nyingine kuna kuja kukohoa,
At times the coughing will come.
kukohoa kukali kabisa, TB ile kabisa.
Extreme coughing. That is TB.
Nyanya akaja, nyanya yangu hapo kwa mji.
My grandmother came to the home.
Oh, huyu hata akawaje tena, nasema yeye mizizi ni basi na vidonge ni basi.
Oh, this one. However he is, again he said that he cannot take herbs, he cannot take medicine.
Na baba mkubwa yuko hapo, na yeye naye si kwamba ni uongofu wote wawili.
And the elder uncle was there. It's not that he was saved in miracle.
Baba mkubwa akamwambia, lakini si ni imani yake, kama mwenyewe anaamini atapona, mwacheni.
The elder uncle said, but it is his faith. If he believes that he will be healed, leave him.
Na kweli siku ya pili nikaona siku kumenyamaza.
And through the second day, I was healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana nimekusudia kule moyoni, Mungu huyo baba missionary nitamfuata.
Because I was determined in my heart that this God of the Father missionary will follow him.
Duniani basi.
It's enough to the world.
Changamoto zilikuja nyingi, lakini juhudi kinasema wanaotakaswa kuwa kanisa lake,
Challenges came, many of them. The zeal. It says, those who are purified unto himself.
anasema alijitoa nafsi yake atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake, wenye juhudi katika mema, wenye juhudi katika matendo mema.
You see that he offered himself to redeem us from all iniquity and purify unto himself a peculiar people, those who are zealous of good works. Those who are zealous of good works.
Kuna pingamizi gani?
Whatever objections are there, their diligence is to do the will of God.
Wao bidii yao ni kutenda mapenzi ya Mungu. Wametukanwa, wamedharauliwa, wao bidii yao wanajua la Mungu ni kupenda watu.
They have been reviled, they have been despised. Their diligence, they know godliness is loving people.
Kesho
Tomorrow,
utaona Mungu mwenyewe anaamuru amani ije katika maisha yao, amani na majirani yao.
you'll see God himself decides peace to come in their lives, peace to with their neighbors.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona ndugu leo amestawi, muulize alitoka wapi,
So when you see a brother established today, ask him where he has come from,
aliona pingamizi ngapi.
which objections he encountered.
Leo tumefikia kuwa na kanisa hili na maendeleo makubwa kwa mission hii ya baba missionary.
Today we're able to have this church and many great things in this mission of the Father Missionary.
Kenya, Uganda, Tanzania.
Kenya, Uganda, and Tanzania.
Leo makanisa yamejengwa.
Today the churches are built.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila kanisa hawataki simiti ndio floor, tiles na nini na kila kitu.
Every church, it's a permanent church with tiles and a good floor.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikawaambia angalieni historia ya kanisa ilianza wapi.
That's why I say that you look at where the history of where the church began from.
Kwa madebe ya Samli ndio viti.
The scrap buckets, those were the chairs.
Lakini baba yuko pale na mama yuko pale.
But the father was there with the mother.
Kwa asubuhi waende, watu wametafuta paka imeoza au nyama imeoza, wanaiweka hapo inanuka.
In the morning they go, who have looked for a dead cat and they have put it there.
Hata hapakaliki, watafute paka, wakatupe kando huko.
They cannot even sit there. They look around. They throw it away.
Imongovo ngovo ngovo.
Then they see that there is power. There is power.
Wakakaza kupenda, wakakaza kutaka, wakakaza kupenda, wakakaza wakawa na juhudi.
They set on to love. They set on to want. They set on to love. They set on and they had the zeal.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akafika mafunuo ya utukufu wa Mungu.
That's why they go to the revelation of the glory of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ufikie amani, umepita mitihani gani hapa nyuma?
You get to peace. Which test have you passed?
Changamoto gani sio za amani umepitia, na katika changamoto hizo umefanya ya amani?
Which challenges of lacking peace have you gone through? And in those challenges, you did things worth peace.
Ndio sasa uvikwe taji ya kuona amani ya kuendelea.
For you now to be crowned to see the peace.
Mke akikudharau kidogo, unasema unaondoka bila kuacha mfuko wa unga.
When a husband, when a wife despises you, you live without leaving a packet of flour.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Huku wataka uvikwe baraka nyingi na kufanikiwa kwingi.
Yet you want to get many blessings and a lot of prosperity.
Na kadri baraka zinavyozidi
And as much as the blessings come,
ndivyo walao nao wanazidi
that is how those who eat also increase.
na makwazo nayo yanazidi.
And the offenses will also come your way.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio muwe humu mjue changamoto ziko.
So be here and know that there are challenges.
Lakini anasema mafunuo ya utukufu wa Mungu yanafunuliwa kwa wale wenye juhudi katika mema.
But he says, the revelations of the glory of God are revealed to those who have the zeal in good works.
Haleluya.
Hallelujah.
Yusufu alitupwa katika shimo ili afe humo.
Joseph was thrown into a pit for him to die there.
Ndugu zake baadaye wakawaza, tulimtupa tangu jana, lakini Mungu akamlinda.
His brothers later on thought, we've thrown him from yesterday, but God has secured him.
Wamemchukia kwa sababu siku moja alipeleka ripoti ya mabaya yao kwa baba yao.
They hated him because one day He took a bad report to his father.
Sijui kama walikuwa wameuza kondoo huko malishoni.
I don't know if they had told the sheep in the field
Ukisoma habari hizo hata wamchukie mpaka wamtupe shimoni.
for them to hate him until they threw him into the pit.
Ni kwa sababu siku moja alipeleka habari za ubaya wa ndugu zake kwa baba yao.
It's because one day he took the report of the evil of his brothers to the father, and they said, he will know.
Wakasema huyu atajua, huyu atajua, tumfanyeje huyu?
What do we do to him?
Maana kutoka sikio baba alimpendelea sana mwana.
Because from that day, the father really loved him.
Na Yusufu ndiye alikuwa kitinda mimba katika ndugu zake.
Joseph was the last born in that house.
Haleluya. Ndio wakapanga njama
Hallelujah. So they planned not to go back home again,
asirudi nyumbani tena, kuonyesha walikuwa wabaya hao ndugu zake.
to show that his brothers were evil.
Hawakuwa na heshima kwa baba yao.
They did not have honor to their father.
Ili afikie utukufu wa Mungu, Yusufu alipitia changamoto nyingi, kutupwa mashimoni, kuuzwa kwa Wamisri, nyumba ya Farao, nyumba ya Potifa.
For Joseph to get to the glory of God, he went many challenges, being thrown into a pit, being sold to the Egyptians, to Pharaoh's house, to Potiphar's house.
Haleluya.
Hallelujah.
Mitihani mingi.
Many tests.
Ndio mwisho akafikia kuwa waziri
Then at the end, he became the prime minister.
Misri, waziri.
In Egypt, a prime minister in Egypt.
Hakuna kitokacho bila Yusufu.
There was nothing that would live without his permission.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ndiye supervisor, ndiye minister wa ukulima wa nafaka zote Misri yote.
He was the minister in charge of agriculture and all the cereals in Egypt.
Kufikia madaraka hayo ilikuwa si bure.
For him to get to that position, it was not in vain.
Alipitia mitihani mingi.
He went through many tests.
Lakini katika mitihani hiyo hakumtenda Mungu wa baba zake dhambi.
But in all those tests, he did not sin against God of his fathers.
Tusomee Zaburi 91:14.
Read unto us Psalms 1:14.
Ndio changamoto ziko, changamoto ziko.
So there are challenges.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa changamoto ziko.
Surely there are challenges.
Changamoto ziko.
There are challenges.
Yaweza kuwa ni magonjwa, ni kufilisika, ni kukosa amani nyumbani, ni matatizo kazini yatakuja.
There might be diseases or going bankrupt, lacking peace at home, complications at work, they will come.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini uweze kupita hayo yote, na katika hayo yote uweze kutomtenda Mungu dhambi.
But the power to go through all that, and in all that, the power of not sinning against God.
Maana hayo yote yanaua mwili lakini hayaui roho.
Because all that kill the body, but they do not kill the spirit.
Katika hayo yote rohoni mwako utende mapenzi ya Mungu.
In all that, in your heart, do the will of God.
Rohoni mwako usimtende Mungu dhambi.
In your heart, do not commit sin to God.
Katika mawazo yako, katika misemo yako, upite mitihani hiyo yote,
In your thoughts, in your utterances, you pass all those tests.
uwezo wa Mungu utakuja.
The power of God will come.
Haleluya.
Hallelujah.
Uone siku nyingi ni za mapato mema, uone kesho siku nyingi ni za uzima.
You see that many days are of good income, that many days are of life.
Kuumwa kuko, lakini kwa sababu ulipita mitihani ya changamoto hii na changamoto ile na changamoto ile, na katika changamoto hizo zote hukumtenda Mungu dhambi, hukunena yasiyofaa kinywani mwako.
There is falling sick. But because you pass the test of this challenge and that challenge, and in all those challenges, you did not sin against God. You do not speak ill in your mouth.
Bwana alinipa na amechukua.
The Lord gave and he has taken.
Kutakuja nyakati nyingi ndio za mema kwako.
There will come times, many will be of goodness to you.
Kutakuja nyakati katika biashara yako siku nyingi ndio za kufanikiwa.
There will come times in your business, many days will be of prosperity.
Si kwamba huwezi pata hasara, lakini utavikwa uwezo wa kuona kufanikiwa katika maisha yako.
It's not that you cannot get losses, but you'll be crowned the power to see prosperity in your life.
Kwa kila uwazalo Mungu anafanya mlango.
In whatever you think of doing, God is with you.
Maana kuna wakati ulijinyima, unawaza hili na ulicho nacho Mungu anasema nitumikie hivi.
Because there's a time you sacrifice, you are thinking of this, and whatever you have, God says, serve me this way.
Unakubali changamoto za kupungukiwa, lakini watimiza la Mungu.
You accept the challenge of lacking, but you are fulfilling that of God.
Una haja hii, lakini Mungu anasema nitumikie hapa.
You have this need, but God says, give unto me this way.
Unakubali upungufu huo, lakini utende la Mungu.
You accept the deficiencies and do godliness.
Kuna wakati utakuja uwazalo, Mungu anafungua milango.
A time will come, whatever you think, God makes ways.
Amen.
Amen.
Wa kufanya hilo haja yako tena na kutumikia Mungu nako.
Of doing your need again and serve God also.
Mafunuo ya Mungu yatakuja.
The revelations of God will come.
Na ni Yesu mwenyewe atakufunulia hivi.
And it's Jesus himself who will reveal to you.
Lakini mpaka upite mtihani.
But you have to pass the test first.
Lakini changamoto iko, wasema wacha nifanye langu kwanza.
But this challenge, you say what? Let me do my own first.
Wataka mafunuo ya baraka na kufanikiwa kwingi, lakini hapa hutaki upungufu.
You want the revelations of blessings and a lot of prosperity. But you do not want to lack.
Wataka utimize la Mungu kwa vile haja zako zimekuwa kamili.
You want to fulfill that of God because you fulfilled all your needs.
Haleluya.
Hallelujah.
Utafikia mafunuo ya Mungu ya mema.
You will not get to the revelations of God.
Utaona mtu wa kupungukiwa kila siku.
You find that you are one who lacks all the time.
Amen.
Amen.
Lakini ukapita mtihani, utafikia siku hata ukiwaza tu mimi natamani hiki na hiki na hiki, utaona Mungu anafanya mlango.
But should you pass the test, you get your time until you think you desire this and that. You find that God makes a way.
Haleluya.
Hallelujah.
Utafikia mahali
It will get to a point
hata hujawaza kitu, lakini umekuwa na nia tu ya kukitaka, utaona Mungu amefanya mlango huu.
before you think of something, but you only have an intention of wanting it, you'll find that God has made a way.
Maana kuna wakati ulijinyima katikati ya mahitaji, ukajitoa kutimiza mapenzi ya Mungu, ukaacha haja zako, ukakubali changamoto hizo za kukaa bila kitu, kula kwa upungufu, wakati kula kwa kwema ulikuwa uwezo ulikuwa nao, lakini ukala kipungufu kwa sababu utimize la Mungu.
Because there's a time you sacrifice. In the midst of needs, you offered yourself to fulfill the will of God. You forsook your needs. You accepted those challenges of staying without anything, eating in deficiencies. At a time you had the ability to eat well, but you suffered need for you to fulfill the will of God.
Iko siku itakuja utapewa kula kusiko upungufu wa kuendelea.
A day will come, you'll be made to eat without having deficiencies continuously.
Siku inakuja itatimia.
A day is coming.
Haleluya. Iko siku inakuja utapewa kula kwa mema kwa kuendelea.
Hallelujah. That day is there coming. You'll be enabled to eat well and continue.
Hata ukiwaza Mungu anafanya mlango.
When you just think, God makes a way.
Hata hujawaza Mungu anaona huyu anastahili hiki, huu anafanya.
Before you even think, God knows that this one deserves this and he brings.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Lakini ni nani atakayekubali katikati ya pingamizi atende mapenzi ya Mungu?
But who is he that will accept? In the midst of objections to do the will of God,
Umefikia upungufu kidogo, Mungu yuko wapi?
when you suffer need a little bit, you ask, where is God?
Mbona nijenge kanisa, nitoe vyangu kwa kanisa tena nipate upungufu huu?
How come I built the church and I gave this to the church and again I'm suffering need?
Umeonywa.
You've been warned.
Haleluya.
Hallelujah.
Petro atafikia kupewa funguo, ameitwa ni shetani, toka hapa kwa mbele zangu.
For Peter to be given the key, he was called, Satan, go behind me.
Lakini hakuchukia, akazidi kufuata Bwana Yesu.
But he did not hate. He continued to follow the Lord Jesus.
Hastahili kuwa katika lile kundi, lakini aendako Yesu na yeye yuko nyuma yake, anaendelea kumsikiza anahubiri nini.
He does not deserve to be in the flock, but wherever Jesus goes, he's behind him. He continues to listen to him, what he's preaching.
Yesu akimwangalia ndiye yule amesimama.
When Jesus looks at him, he's behind.
Akiondoka Bwana Yesu na wanafunzi wengine, naye yuko hapo nyuma nyuma hapo.
When Jesus lives with other disciples, he's also there following them.
Yesu akisimama anahubiri, naye yuko hapo anasikiliza.
When Jesus stands, he's preaching, he's there listening.
Maana anasema niende wapi?
Because he says, where else do I go?
Na huyu ndiye mwenye maneno ya uzima.
And this one is the one with the words of life.
Mwisho Yesu akamwambia Petro, njoo.
At the end, the Lord told him, Peter, come.
Je, utalisha kondoo zangu?
Will you feed my flock? Do you love me?
Wanipenda? Akasema ndiyo Bwana.
And he said, yes, Lord.
Nakuuliza, wanipenda?
I'm asking you, do you love me?
Ndiyo Bwana.
Yes, I do.
Nakuuliza, wanipenda?
I asked, do you love me?
Petro akashangaa maswali haya yote.
And Peter was surprised. These questions.
Akamwambia Yesu, wewe unajua kama mimi nakupenda.
Then he said that, Lord, you know that I love you.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Yesu alikuwa amemwona kweli huyu mtu ananipenda huyu.
And Jesus had seen that he truly loved him, calling him Satan.
Kumuita shetani tena hakukasirika, bado ananisikiliza, bado ananifuata.
And again, he did not get annoyed. He's still listening to me. He's still following me.
Changamoto hiyo ya kuitwa shetani haikumfanya Petro achukie mwalimu wake Bwana Yesu.
That challenge of being called Satan did not make Peter to hate his teacher, the Lord Jesus.
Alipewa funguo.
He was given the key.
Ulifungualo duniani limefunguliwa mbinguni, na ulifungalo hapa juu limefunguliwa, tena utaitwa jiwe na kanisa.
Whatever you lose on earth is loosed in heaven. And whatever you bind it here, it is bound in heaven. Again, it will be called a rock on which the church will be built.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana alikubali changamoto ya maonyo,
Because he accepted the challenges of warnings.
tena akaendelea kupenda hivyo hivyo.
And he continued to love the same way.
Wengi mnataka madaraka, uwe manager kule, uwe manager kule, utaweza changamoto?
Many of you want promotions, to be a manager somewhere, to be a manager somewhere. Will you go through the challenges?
Watu watagoma siku moja kwa kampuni hiyo, lakini uweze kutulia.
People will strike one day in the company. But to be able to be still.
Changamoto za pingamizi huku na huku utaziweza?
The challenges and the objections from all sides, will you manage them?
Wataka uwe manager wa kampuni, changamoto utaziweza?
You want to be a manager of the company, will you be able to handle the challenges?
Si wote watakuheshimu, si wote watakupenda, si wote watakujali.
Not all will honor you. Not all will love you. Not all of them will care for you.
Utaweza kuvumilia changamoto hizi?
Will you be able to handle that?
Wewe wataka heshima tu kila siku, uitwe wa ajabu.
You want honor every day, to be called wonderful.
Haleluya.
Hallelujah.
Si wote wana heshima hii.
Not all have that honor.
Amen.
Amen.
Tusomee Zaburi 91:14, teremke hapo chini.
Read unto us Psalm 91:14. Go down.
Kwa kuwa amekaza kunipenda nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu.
Because he hath set his love upon me, therefore will I deliver him. I will set him on high, because he hath known my name. He shall call upon me, and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. With the long life will I satisfy him and show him my salvation. He has set.
Amekaza, amekaza
He has set.
kuonyesha kuna ugumu.
Show that there is hardship.
Ugumu huko lakini amekaza.
There are difficulties, but he has set on.
Changamoto ziko lakini amekaza.
Challenges are there, but he has set on.
Kwa sababu huyo amekaza.
Because this one has set on.
Hata mume ana maneno yasiyo ya kupendwa, ya kutiiwa, lakini amekaza kupenda.
The husband has something that does not deserve to be honored, but he is setting on to be submissive.
Nitamuonyesha wokovu wangu.
I'll show him my salvation.
Huyo nitamuonyesha wokovu wangu.
This one will show him my salvation.
Hata pale pasipo ya kupenda yeye anapenda.
Even there where he does not deserve to love, but he continues to love.
Hahesabu mabaya yale, halipizi mabaya.
He does not counting the evil. He is not paying back evil.
Huyo amekaza huyu.
This one has set on
Kutenda mema mahali sipa kutenda mema.
to do good where he could not have done good.
Nitamuonyesha kesho, nitamuonyesha wokovu wangu.
I will show him. Tomorrow, I will show him my salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengi mnataka kuona wokovu wa Mungu mijini mwenu, katika biashara zenu, katika kazi zenu, lakini kukaza
Many of you want to see the salvation of God in your homes, in your businesses, in your works. But setting on,
wamtumikia Mungu, maana upungufu hakuna, kwa sababu umejaa bajeti yako.
you serve God because you are not lacking, because your
Unajua huu mwezi sasa bandali za unga mbili zitanipitisha mwezi, ndio sasa na zaka yangu iko wapi sasa?
budget is well catered for. You have two beds of, then now waste the tithe now.
Haleluya.
Hallelujah.
Umesalimisha mwili.
You've saved the body.
Amen.
Amen.
Mwili umeusalimisha, unaogopa njaa ambayo inaua mwili huu,
You've saved the body. You fear hunger, which can kill the body.
na baada ya kuua mwili huu uwezo mwingine hamna.
And after killing this body, it has no other power.
Ndio jana tukajifunza, Mungu anasema, Bwana Yesu, muogopeni yeye.
That's why yesterday we learned that the Lord Jesus says, fear him
Baada ya kuua mwili tena hata roho anaiangamiza, muogopeni yeye.
who can kill the body, and after that, he can destroy the spirit and cast it to hell.
Na shetani akikuona unajali sana
And when the devil sees that you care so much about the health of your children,
afya ya wanao, ni kula kuzuri kwa wanao ndio unakujali sana,
good eating of your children is what you care for.
utaona zile njia zinafanywa ngumu pale pale, una wasiwasi napo pale pale, umepewa kupajali sana kwa nafsi yako, ndio pepo atakuwa mgeni wako mahali pale pale.
You find that the ways are made hard. Where you are worried about, that's where you care so much about in your heart. That's why the devil will be visiting you in that area all the time, be it your health or the health of your children.
Ni afya yako, ni afya ya wanao, ndio na wasiwasi saa yote.
You are worried about it all the time.
Utaona siku mbili tatu amekuwa mgeni wako, hodi huko
You find that 2 or 3 days he has visited you here in Oak.
pale penye hazina ya moyo wako pale, kama ni uzima wako na ya nyumba yako, ndio saa yote una wasiwasi, sijui mwanangu atapatwa na nini, sijui je shida hii ikaja, bajeti yangu sijui.
At the treasure of your heart, if it's your wellness and that of your children, that's where you are worried about. I do not know what will happen. I do not know. Should this problem come? I do not know.
Pepo atakuwa mgeni wako pale saa yote.
The devil will be your visitor all the time.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Surely.
Utaona hata akaenda wapi, nitarudi kwangu pale.
Find that wherever he goes, he comes back to you.
Lakini shetani anataka mtu don't care,
But the devil wants someone who does not care.
asiyejali.
Who does not care.
Hata ameleta kipi, inafanya kama hakuna kitu.
Even if there's something, but it appears like there's nothing.
Ameleta upungufu, wewe huoni.
He has brought deficiencies, but you do not see them.
Mungu ndiye alinipa wana.
It's God who gave me children.
Sasa mwana ni nini?
So what's a child?
Akuone hujali, ndio Mungu atafungua milango.
To see you not caring. That's when God will open ways.
Mungu atafungua milango hapa.
God will open ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wachukia mhubiri ameonya, na yeye anaangalia roho yako, lakini anayekwambia umefedheheka ni huu mwili, si roho.
You even met a preacher who was, and he's after your spirit. But he who tells you that you are disgraced, it's the body, not the spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Anayesikia kufedheheka si roho, ni huu mwili huu.
He who feels disgraced is not the spirit, it is this body.
Watu wananionaje?
How will people see me?
Nimeitwa shetani mbele za watu.
I've been called Satan before others.
Ndio mimi nikaitwa shetani hapa na baba mchungaji.
That's why one day I was called Satan here by the father Mchungaji.
Huyu Rimba amekuwa shetani, kazi haziendi, ni huyu huyu hapa hapa.
Rimba has become the devil. Works are not moving, it's because of him.
Go away, ukafanye kazi zako.
Enda zako, go and do your cares.
Aende zake akafanye kazi.
Let him go his way and do his own works.
Yule mwili akanambia, na Jumatano kama jana,
The body told me on a Wednesday, like yesterday,
na watu walikuwa wanakuja kwa wingi,
and people will come in numbers.
wahubiri wamejaa hapa, amekuwa shetani, aende zake.
The preachers were filled here. He has become the devil, he should go his way.
Yule mwili akaja, we enda.
The body came, you go.
Roho akanambia niende wapi?
Okay. The spirit told me, where else do you go?
Huko nyuma ni wapi niende?
Behind that you are being told to go, where do you go?
Leo nikaanze kusema naenda kweli kwa kazi zangu zipi?
Today I start saying that I am going to my works. Which works?
Kazi zangu zipi basi?
Which works then?
Zipi hizo kazi zangu nilizoziacha?
Which works?
Ni kazi zangu zipi nilizoziacha nzuri hata nisiendee?
Which works are they that I left that were good, that I go back to?
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wa baba missionary ndiye aliniokoa.
God of the Father missionaries, the one that saved me.
Bwana akanisaidia kukubali changamoto hiyo.
The Lord helped me to remember that challenge, to accept.
Alhamisi nikamwendea kama leo asubuhi pale.
On Thursday, I went to him in the morning.
Tena namwendea kwa roho kutoka ndani yangu.
And I was telling him from deep down my heart, I've accepted I'm the devil.
Nimekubali mimi ni shetani, chagua mistiri, hata kama ni mtoto mdogo, mimi nitakuwa nyuma yake.
Choose any for other foreman, even if it's a young child, I'll work under him.
Maana kwa kweli hizo kazi nazipenda, ni za Mungu.
Because truly I love those works, they are of God.
Mungu ameniponya asma, aniponya TB, kaswende zalana.
God has healed me of asthma. He healed me of TB. He healed me of the syphilis.
Ningekufa ni huyu Mungu wa mwanzilishi.
I could be dead. It's only this God of the founder.
Leo niende wapi?
Today, where else do I go?
Hapana.
Okay? No.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaniambia sio ndugu, mimi nataka mchonyi okoke hapa ndani.
He told me that is not the case, brother. I want the Chonyi man to be saved.
Oh, mchonyi.
Okay, the Chonyi man.
Nataka mchonyi okoke hapa ndani.
I want the Chonyi man to be saved.
Yule aluminififi wa wanaume ni sisi.
That one that says that we are the men.
Nasikia? Akamwambia nasikia.
Do you hear? I said, yes, I do.
Machozi kanitoka huko.
And I shed tears.
Na kweli nina mchonyi kweli.
And truly I had the Chonyi man in me.
Maana nilikuwa nasikia uchungu mwingine kusifiwa.
Because I would feel bitter when another one is praised.
Kumbe ilikuwa ni huyo mchonyi huyo atoke huyo.
So it was because of that Chonyi man in me.
Yule anasikia kukosolewa wa kutaka kazi akifanya itwe ni nzuri.
When I feel I'm corrected, I want when I do the work, I be praised.
Roho ya kutaka kuhesabiwa bora
The spirit of being wanted to be counted just.
ilikuwa iko ndani ya kiburi
It was in me, the pride.
isiyotaka kurudiwa.
I did not want to be reproved.
Kulikuwa ndani mwangu mna roho ya laana isiyotaka kurudiwa,
In me, I had an accursed spirit of not wanting to be reproved, of being called a bright child.
ya kuitwa mwana wa akili. Maana akina baba wakubwa wadogo walikuwa wakiniita baba mzee wa mji Mwadzombo.
Because my uncles, the elder and the young, were calling me the father, the elder of the home, Mwadzombo.
Hata huo mji wetu ukiutafuta Pingilikani, ukiuliza mji wa kina Mwadzombo utaletwa mpaka kwetu.
When you look for our home in Pingilikani, when you ask the home of Mwadzombo, you will be brought to our home.
Sasa heshima ile baba wadogo walikuwa wananipa na kunitambua kule, alikuwa akinitambua,
So that honor that my uncles had given me, the recognition they were recognizing me with,
nisijue kwa kutaka wao wanitambue, hiyo ni dharau kwa wazazi.
not knowing that for me wanting them to recognize me, that is despise to the parents.
Roho hiyo ikanileta hapa hapa hapa.
That spirit, I came with it here.
Nataka missionary anitambue,
I want missionary to recognize me,
asinene manyonge yangu.
not to speak about my weaknesses.
Na Mungu akazungumza na mtumishi wake mchungaji Musa,
And God spoke through his servant, Mchungaji.
akajua huyu Rimba huyu hataokoka.
He knew that Rimba will not be saved.
Ukimfuata vile alivyo hataokoka huyu.
When you follow him as he is, he will not be saved.
Amen.
Amen.
Naye alikuwa akisema mimi na bakora yangu iko wapi?
And he would say, I have my stick, where is it? Okay.
Nitandike watu hapa.
I beat people here.
Na ndivyo tulivyoinuka hivyo Durumani huko, mwana wa kwanza na mwana wa mwisho.
And that's how we grew up in Durumaland, with the first child and the last born.
Uliitwa baba mdogo, wewe ni mjomba wangu, wewe ni shangazi.
I'm called the father. You are my uncle. You are my aunt.
Mbona shangazi mmemfanyaje?
What have you done to the aunt?
Mama amekukemea, baba anasema shangazi mmemfanyaje?
The mother's rebuked you. The father said, what have you done to my aunt?
Mjomba wangu mbona wanalia kwa nini?
What have you done to my uncle? Why is he crying?
Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Be quiet, be quiet.
Mpaka upone roho hizo,
Until you be saved from that spirit.
ukubali changamoto.
You accept the challenges.
Na nikakubali kweli, mimi nina roho mbaya kweli.
And I truly accepted. I have an evil spiritually.
Haleluya. Na washuhudia kila siku hapa.
Hallelujah. I testify to you all the time.
Tena vilizidi mno wakati tunajenga ile nyumba ya mwanzilishi.
They increased so much when we were building Mwanzilishi House.
Tumekaa ambao zimetafutwa, zimemwagwa wiki hii.
We were seated, timber has been sought, then they had been brought, like this week.
Tumezingoja miezi miwili mitatu au mwezi mmoja, maana nguvu bado.
We waited for like a month, 2 or 1 month, because now we have found them.
Leo zimeletwa, tunamaliza kazi, ni saa 11 tufunge, na ndio kazi yaendelea kuisha.
We are finishing the work. It's 5, you are about to close, and we are winding up.
Ndugu ameingia,
There's a brother who has come
maana ametoka mapema kazini kwake Mombasa,
because he has left work early from Mombasa.
na anasikia kwa jenga nyumba mwanzilishi house, wacha niende angali saa moja nisaidie kazi, ndio niende kwangu.
And if it's that Mwanzilishi House is being built, so let me go at least for 1 hour, I help them. Then I go home.
Huyo ndiye anaambiwa amemaliza kazi yote.
He's the one who said to have finished all the work. Okay?
Wamekaa hapa wiki yote, mwezi mzima, miezi miwili wako hapa, wanaimba tu pale imongovongo.
They have been here the whole week, a whole month or 2 months. They just sing that there is power.
Na kulikuwa na brother mwenda zake Mashiniko, alikuwa rafiki yangu.
And the late brother Mashiniko, who was my friend,
Yeye alikuwa anaimba sana.
he would sing a lot.
Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni.
That there is one gate open, the gate to heaven.
Kama kazi imepungua anaimba tu.
If work has reduced, he sings, he goes singing.
Anasema wanashinda pale kuimba tu, kuimba tu.
Says you only stay there singing.
Ndugu amekuja saa 10 na saa 10 na kwa saa moja amemaliza kazi yote.
A brother came at 4, and in 1 hour he finished all the work.
Sasa wanafanya nini hapa?
Now what are they doing here?
Wapeni tikiti waende.
Give them bus fare, they go.
Kazi imeisha ndio tuende sasa.
So the work is finished, now we go.
Basi aliyejaliwa kutokuwa na maswali mengi, Mungu akanijalia kutokuwa na maswali mengi, lakini nilikuwa na maswali hapa ndani.
So whoever was enabled not to have many questions, God enabled me not to have many questions. But I had questions in me.
Leo imeisha, ndio twende sasa, endeni sasa.
Today now we have finished. We go. Okay?
Aliyeelewa alijua huyu ni baba, anataka tuokoke hapa.
Him who understood knew this is a father. He wants us to be saved.
Amen.
Amen.
Bwana akanijalia kufika mahali kuelewa kumbe ananipenda.
The Lord enabled me, getting to a point to understand that he loves me.
Hata kuniambia toka enda zako shetani.
Even telling me, go Satan, go your way.
Na kutoka sio akanyamaza.
And from that day, he never spoke that again.
Aliponiona nimeokoka,
When he saw me saved,
maana alikuwa anangoja nimuone atazira hata asije hapa asubuhi kesho Alhamisi.
because he was waiting to see if he will boycott and fail to come here tomorrow on Thursday.
Lakini akaniona naingia ofisini kwake. Bwana asifiwe.
But he saw me getting into his office, praise God,
Na huku machozi yanatoka. Una nini?
and tears were coming out. What do you have?
Kweli mimi nimekubali kuwa shetani.
Truly I've accepted I'm evil.
Sasa chagua mistiri, mtoto mdogo, mimi nitakuwa nyuma yake, ili ukiomba wandugu waliofanya kazi wabarikiwe nami niwe humo ndani, kuliko kuitwa kiongozi na kazi haiendi.
So, choose a foreman, even if he will be young. I will work under him. So that when you pray that for brothers who worked to be blessed, I be among them. Other than being called a leader and the works are not moving.
Na nazungumza hivyo kutoka ndani ya moyo wangu, niko tayari kuwa chini ya mwingine, hata sioni hasara.
And I was speaking that from deep down my heart. I'm ready to give that position to another. I don't see any loss.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana abarikiwe ni Mungu.
Because he who blesses is God.
Akanambia hapana ndugu.
Then he told me no.
Ndio kutoka sio nikamuelewa.
Okay. From that day, I understood him.
Kumbe ilikuwa nini okoke.
So it was for me to be saved.
Na mchonyi anayetaka sifa na kuinuliwa sana.
And the Chonyi man who wants the praises to be praised.
Wewe ni waajabu.
You are wonderful.
Wewe ni waajabu.
You are amazing.
Wewe ni waajabu.
You are amazing.
Ajabu ya wapi?
Which wonder?
Kutoka sikio nikamuelewa baba mchungaji,
From that day, I understood the father Mchungaji.
na ile moshi ndani mwangu kaondoka, naye akanyamaza, akawa rafiki.
And the smoke in me went away. And he also went quiet. He became a friend.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona unaonywa jambo, si kwa sababu umechukiwa, kwani Mungu anakupenda.
So when you see you are warned in something, it's not because you are hated. It's God who loves you.
Lakini ukiwa na roho ya laana ya kutokubali kurudiwa tangu kwa baba na mama,
But when you have an accursed spirit of not accepting to be reproved right from your parents, you want to be called father because your mother loved you and your father loved you, not to God.
wataka uitwe baba, maana mama yako alikupenda, babako akakupenda. Si kwa Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Bwana akanijalia kukubali mpaka leo niko.
The Lord enabled me to accept. To this day I'm here.
Bwana akanijalia, na kutoka siku hiyo Bwana akanipa uwezo wa kuonyeka na kufundishika mpaka leo, mpaka kesho.
The Lord enabled me. And from that day, the Lord gave me the power to receive warnings and teachings to this day to tomorrow.
Nikionywa naonyeka, nikifundishwa nafundishika.
When I'm warned, I receive a warning. When I'm taught, I receive a teaching.
Mtu wa kutafuta mwili ndio uokoke.
One who is after the flesh for you to be saved, who seeks the salvation of the body, is the one who will hate, will feel that he has been disgraced.
Anayetafuta wokovu wa mwili ndiye atachukia, asikie nimefedheheshwa. Haleluya.
Hallelujah.
Muogopeni yeye ambaye baada ya kuangamiza mwili ana uwezo hata roho nayo kuiangamiza.
Fear him who after destroying the body can also destroy the spirit.
Muogopeni yeye.
Fear him.
Ni Bwana Yesu ndiye alisema hivi.
It is the Lord Jesus who said that.
Tusomee
Read
hiyo Luka 12.
Luke 12.
Nami nawaambia ninyi rafiki zangu, msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi. Lakini nitawaonya mtakayemwogopa. Mwogopeni yule ambaye akiisha kumuua mtu ana uweza wa kumtupa katika jehanamu. Naam, nawaambia mwogopeni huyo.
And I say unto you, my friends, be not afraid of them that kill the body, and after that have no more that they can do. But I will forewarn you whom ye shall fear. Fear him, which after he hath killed hath power to cast into hell. Yea, I say unto you, fear him.
Maana aliona yeye Bwana Yesu watu wanaishi kinafiki kinafiki tu.
Because the Lord Jesus saw people living hypocritically, people are living selfish lives, wanting glory from men, and their ways are wicked.
Watu wanakaa maisha ya ubinafsi binafsi, kutaka utukufu kwa wanadamu, na njia zao ni mbovu, wana mipango ya kando, lakini hawataki kuonywa.
They are in infidelity, but they do not want to be warned.
Wanachukia mfundishaji akifundisha.
They hate the teacher when he teaches.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Inaonywa hii roho yako ipate kusalimiwa kwa ufalme wa mbinguni.
It's your spirit that is being warned to be saved for this kingdom of heaven.
Lakini watetea huu mwili huu,
But you're saving this body.
Mwili ndio wataka kula, wataka kuvaa kuzuri, lakini roho hata ukavaa kuzuri namna gani, hata ukavaa nguo ya dhahabu, huokoi roho.
It is the body that wants to eat and to dress well. But the spirit, however good you dress, even if you put on a golden dress, it does not save the spirit.
Wokovu wa roho ni neno la Mungu.
The salvation of the spirit is the word of God.
Unapoonyeka na kutenda mapenzi ya Mungu, hata umekwaza, umesamehe, roho ina amani, maana umeisalimisha kwa ufalme wa mbinguni.
When you receive a warning and do the will of God, even if you are offended and you forgive and you have peace, because you have saved it for the kingdom of heaven.
Maana ukikwazika kwa sababu mtu amekukwaza, alafu uingie uchungu, umehuzunisha Roho Mtakatifu wa Mungu.
Because when you are offended, when someone offends you, then you get to bitterness. Then you grieved the Holy Ghost of God.
Roho haiko salama.
The spirit is not safe.
Ndio Mkristo halisi kila saa anachunga roho yake isiingie kwazo na mtu yoyote.
So a real Christian, all the time, is careful about her heart, not to have something against another, be it your wife or a husband, the neighbor, whatever he does that brings bitterness.
Ni mkeo, ni mumeo, ni jirani, hata afanye lipi la kuleta uchungu. Mkristo halisi anayetafuta kwenda mbinguni anachunga roho yake isiingie neno na mtu.
A real Christian who is after going to heaven is careful about her heart, not to have something against anyone, seeking peace with all men.
Tafuta amani na watu wote, amani tu, hata walala una neno na mtu.
Peace. When you sleep, having nothing against another.
Si kwamba hakuna maneno ya kufanya uwe na uchungu, lakini huna neno na hata aliyekutia kuna neno ya maneno ya uchungu.
Know that there are no things that will make you be bitter, but you are not bitter against someone who spoke things with bitterness.
Umesamehe, si hapa kinywani tu, kutoka ndani ya moyo wako
You've forgiven. Not only from your lips, but from deep down your heart.
umekuwa rafiki wa Mungu.
You have become a friend of Jesus.
Haya, muombe sasa, muombe, shida imekuja, utaona uzima ndio huu.
Now ask, pray unto him. Pray unto him when a problem comes. You'll see life has come.
Hata ukachelewa, simama pale pale.
Even if it delays, you stand right there.
Viko vitu vitakuja visimame kana kwamba havitapona, lakini ngao ni imani
There are things that will come and be stuck as if they will not be healed. But the shield is faith and a pure heart.
na moyo safi. Simama pale pale, ukubali changamoto hiyo hiyo.
Stand right there. Accept that challenge.
Kesho utaona uzima ndio huu.
Tomorrow, you'll see wholeness has come.
Uzima utakuja tu.
Wellness will truly come.
Wengi mwatetea ya mwilini, mume wangu amenifedhesha, naenda kwetu.
Many of you are saving the bodies. My husband has disgraced me. I'm going to my parents' home.
Amefedhesha huu mwili, amekwambia wewe una maana mke gani?
He has disgraced this body. He's calling you useless. Which wife are you?
Majirani wote wamesikia, sasa wasikia kufedheheka, watu wote wananionaje?
All the neighbors have heard. Now you are feeling disgraced. So all the people, how are they seeing me in this area?
Basi mtaa huu ni huu mwili huu, lakini roho haina neno.
It is this body. But the spirit has nothing.
Haleluya!
Hallelujah.
Roho haisikii kufedheheka, ni huu mwili huu.
The spirit does not feel disgraced. It is this body.
Hajakwambia enda kwenu, ni ametukana mpaka ametosheka, ameridhika, moyo wako umefika mwisho, ametosheka.
He has not told you pack to your home. He has just insulted you. Then now he's finished. Now he's done insulting you.
Kinasema chuo, hata kunyamaza nako ni kushinda ubaya.
The Bible says, even silence is overcoming evil.
Anasema hivyo hapa katika Mithali.
That's what it says in Proverbs.
Jawabu la upole hutuliza hasira, lakini maneno ya umizayo huchochea ghadhabu.
A soft answer cools down wrath, but grievous words stirreth up anger.
Anatukana pambavu, jinga, huna maana,
He's calling me useless, that I'm worthless.
lakini moyoni usio na maneno ya kumuumiza na yeye.
But in the heart, not to have something.
Unajua yeye ameingiwa na shetani.
You know, it's the devil who has come into him.
Wacha afedheheshe huu mwili, moyoni umsamehe.
Let him disgrace the body. In your heart, you've forgiven him.
Hata wewe utubu wewe kwanza.
Let even repent first.
Mungu nisamehe kwa kukwaza ndugu.
God, forgive me for offending my husband.
Hata wajua kweli wewe huna hatia, lakini mwambie Mungu nisamehe kwa kuwakwaza kwa ndugu huyu.
You even truly know that you are innocent, but tell God, forgive me for being an offense to this brother.
Umsamehe naye kwa kuingiwa na uchungu huo.
And forgive him too for getting to that bitterness.
Haleluya.
Hallelujah.
Umsikitikie yeye.
You have mercy on him.
Akishatulia amepoa, umwambie haya, utakula nini ndugu?
Once he's calmed down, now ask him, what will you eat?
Nikupikie ugali?
Do I make you some maize meal?
Atashangaa tena.
He will be surprised.
Yale yote nimezungumza tena yeye hata.
So everything I've spoke again, because he expected you to get angry and insult him back.
Maana amekutazamia nawe ukasirike, utukane. Unamuuliza unataka chai au?
You ask him, do you need some tea?
Tena isiwe ni kwa hila, kutoka ndani ya moyo, maana wamemsikitikia, amehuzunisha Mungu.
And not guilefully from deep down your heart, because you pity him, because he's grieved God.
Ah, ni chai.
No, it's tea.
Mpikie chai tena ile nzuri yenyewe, umwambie shika.
Make him some good tea and serve him.
Kesho Mungu mwenyewe ndiye atakutetea.
Tomorrow, it's God himself will defend you.
Lakini kule kuregesha matukano, wao wajitetea mwenyewe.
But you insulting him back, you are usually defending yourself.
Kwa nini anifedheheshe hivi?
Why should he disgrace me like this?
Wabeba mabagi naenda kwetu.
Then you pack and go to your parents' home.
Huko kwenu ndio utaokoka.
Will you be saved at your parents' home?
Si ni kesi tu na malumbano.
It's only a case. And wrangles.
Wangoje mume aje yachunguzwe na wazee.
They wait for the husband to come so that it can be looked into by the elders.
Wazee hawatoi pepo.
The elders do not know the devil.
Hata wazee walalo hawatoi pepo.
Even their elders do not cast out demons.
Hata wazee wa mtaa hawatoi pepo.
Even the village elders cannot cast out demons.
Watasema haya, kumbatieni kwamba yameisha.
They'll say, now hug one another, it's finished.
Haya, endeni sasa, hatutaki kuyasikia tena hayo.
Now you go. We don't want to hear about that again.
Hamutaki.
You do not want.
Kwani ni wao na ni shetani ndiye anawafanya watete.
Is it them? It's the devil that is making them fight.
Ninyi hamutaki, lakini wao si wao, ni pepo ndiye anawafanya watete.
You do not want, but for them, it is not them, it's the devil in them that's making them fight.
Pepo anatolewa kwa jina la Yesu.
The devil is cast out in the name of Jesus.
Ndio mkiona vita mjini mwenu, njoni kanisani kwa wazee, kwa wahubiri.
So when you see fights in your homes, come to the church elders in church.
Haleluya.
Hallelujah.
Wazazi hawatoi pepo,
The parents do not cast out demons.
baba vyao hawatoi pepo, wala wazazi wako hata mumeo akaja huko hawatoi pepo.
A father-in-law cannot cast out demons. Even your parents, even if your husband comes to your home, they cannot cast out demons.
Haleluya.
Hallelujah.
Muwe watu wa kumuogopa yeye awezaye kuangamiza mwili na roho pia,
Be people who fear him, who can kill the body and the spirit also.
ambaye akisha kuua mwili ana uwezo tena wa kuitupa roho katika jehanamu.
Who after killing the body has the power to cast the spirit into hell.
Bwana Yesu akasema muogopeni yeye.
The Lord Jesus said, fear him.
Mjifunze kusamehe, mjifunze kuachilia, mjifunze kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Learn to forgive. Learn to let go. Learn to follow peace with all men.
Ukiona ndugu ametenda yasiyofaa, ujue ni shetani, si yeye.
When you see a brother has done ill, no, it's not him but the devil.
Umpende ndugu huyo na umuombee.
Love that brother and pray for him.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapokaza kupenda watu wanaotenda yasiyofaa na kukaza kupenda, wokovu wa Bwana utafunuliwa kwako.
When you say to love people who do ill, and you say to love, the salvation of God will be revealed unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo nalo weza kuliombea kwa Bwana Yesu.
That too is a prayer item before the Lord.
Tuna mengi ya kuomba.
We have many things to pray for.
Mungu, nipe juhudi ya kutenda mema,
God, give me the zeal to do good.
uniponye kuwa yule ateteaye yule awezaye kuangamiza mwili.
Heal me from being someone who saves the body.
Nipe kuogopa yeye awezaye kuangamiza mwili na roho pia.
Give me to fear him who can destroy the body and the spirit also.
Mungu aliye juu, kwa kunipa uwezo wa kila saa kuwa na juhudi kutenda mapenzi yake.
God who is above, by giving me the power all the time to have the zeal to do your will.
Hatuwezi wenyewe, atuokoe ni Bwana Yesu.
We cannot by ourselves. He who saves us is the Lord Jesus.
Utaona Mungu anakutia nguvu kukuwezesha, maana hatuwezi wenyewe.
You'll find that the Lord gives you the power because we cannot by ourselves.
Ni wewe utake na Mungu anakupa nguvu hizo.
It's you to want, and God gives you that power.
Wewe utake na Mungu anakupa nguvu hizo.
It's you to want, and God will strengthen you.
Kwa hiyo tukienda kumwomba Mungu wetu, barua ziko hapa, wandugu wameleta barua zao hapa, zingine ziko pale kwa sanduku.
So as we go to pray unto our God, prayer requests are here. Brethren have brought their requests. There are others there in the box.
Mungu amwanzilisha watimizie haja za mioyo yao, haja za mioyo yao, awaponye haja za mioyo yao.
God of the founder to fulfill unto them their heart desires, their heart desires, and heal them of their heart desires.
Na popote pale kwenye ambaye hata hakuandika barua na imani yake iko kwa Mungu wetu, popote pale palipo na mwenye ana dhiki, ana changamoto maishani, changamoto zinaweza kuwa magonjwa au kesi au tabu yoyote ile, Bwana amtimizie haja ya moyo wake.
And wherever there is one who did not write a request, and his faith is in this our God, where there is someone with tribulation and a challenge in life, challenges might be diseases or a court case or any kind of tribulation, God to fulfill unto him his heart desire.
Wazazi, saa hii mizigo iko mingi ya karo, wahubiri, washirika, wa ndugu, majirani, kila mahali.
Parents, at this time there are many burdens of school fees. The preachers, brethren, sisters, and neighbors.
Haleluya.
Hallelujah.
Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana.
Silver and gold belongs to God.
Tuombeni Mungu, Mungu afungue njia.
Let's pray unto God. God to make ways.
Mizigo ya karo kwa wazazi,
Burden of school fees upon parents.
Mungu afungue njia na milango,
God to make ways,
maana fedha ni mali yake.
because silver is his.
Kila njia iliyo ya kufaa Mungu afungue,
Every way that can be of benefit, God to open,
ili watoto waende mashuleni.
so that children can go back to schools.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu afungulie milango wazazi ya karo, ili watoto waende mashuleni, maana fedha na dhahabu ni mali yake Bwana.
God to open doors for parents of school fees so that children can be able to go back to school. Because silver and gold is his.
Bwana afanye hivi kwa wakubwa, kwa wadogo.
God to do that to the young and the old.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu atuokoe na kila sio la kufaa ndani ya kanisa lake, katika dunia, katika taifa zote duniani, kila sio la kufaa Bwana atuokoe nalo.
And God to save us from all not good in the church, in the whole world, in all nations of the world. Everything not good, God to save us from it.
Awape hekima waliopewa uongozi duniani kote, katika kila taifa.
To give prudence to those who are in leadership in the whole world, in every nation.
Awape hekima wote waliopewa kusimama kuongoza watu.
To give them wisdom. Everyone who are given To be in charge of others in the whole world.
katika dunia nzima. Bwana awape hekima na maarifa.
God to give them prudence and knowledge.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni kazi kubwa, ni kazi kubwa, ni kazi kubwa, kazi kubwa, inataka uvumilivu, changamoto ni nyingi, zinataka subira, zinataka hekima, zinataka ulezi, zinataka roho ya kulea, roho ya kuvumilia.
Because that's great work. It is great work. It is difficult work. It is difficult work. It needs perseverance. There are many challenges. It needs patience. It needs wisdom. It needs nurturing. It needs a spirit of nurturing, a spirit of perseverance.
Wakaidi wako, wasio na heshima wako, wakaidi wako.
Those who do not have honor there, they are those who are arrogant.
Kuongoza si kazi rahisi.
Leading is not easy.
Wakaidi wako, maana tangu kwao hawajali baba na mama.
There are those who are obstinate. Because right from home they do not care about father and mother.
Wewe ni nani?
Who are you then?
Wapewe hekima na maarifa duniani kote.
They be given the wisdom and knowledge in the whole world.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kuchukuliana na wote hao ni kazi ngumu,
Bearing with all of them, it is difficult work.
lakini kila mahali duniani wapewe hekima na maarifa.
But everywhere in the world, they be given the knowledge and wisdom.
Haleluya. Na tukiomba hivyo, Bwana Mungu atafanya, maana yeye ndiye apeanaye hekima na maarifa
Hallelujah. And when we pray like that, the Lord God will do, because he's the one who gives knowledge and wisdom.
ya wakubwa wa makampuni.
And the managers in the companies,
Utaona mtu amekuja vizuri, ametafuta kazi, lakini akishapenya tu
you find someone has come to seek employment, but after he gets the job,
anatafuta tafuta mpaka ajue wewe una elimu ya chini kuliko yeye,
seeks to see that you are less educated than him.
anaingiwa na madharau, na hata ajue wewe umempita.
Then he gets to despise, not knowing that you have surpassed him.
Tena wengine tangu kwao ni watu hawana staha na wazazi.
Some right from their homes. There are people who do not respect their parents.
Haleluya.
Hallelujah.
Inastahili hekima na maarifa.
You need to have wisdom and knowledge.
Na Mungu atuokoe na kila sio la kufaa,
And God to save us from all not good.
kila sio la kufaa duniani.
Everything not good, God to save us from it.
Amen.
Amen.
Mungu atuokoe nalo.
God to save us from it.
Barabarani, mijini, masokoni.
On the roads, in the homes, in the markets.
Tena tumuombeni Mungu wetu kila mwenye biashara, walio mafundi, walio na kila ujuzi, ambao wametegemea ujuzi huo, Bwana afungulie milango ya makontrakti, ya makazi.
And again, we pray unto our God. Everyone who has a business, those who are artisans, those who have every kind of skill that depend on the skills, God to make for them doors to get contracts and jobs.
Maana kanisa kuinuka ni watu wamebarikiwa.
Because for our church to go up, for people being blessed,
Wasio na mitaji wapewe mitaji.
those who do not have capital to be given.
Amen.
Amen.
Wanaotamani biashara wapewe mitaji,
Those who desire to do businesses to get the capital.
na walio na makampuni na biashara, Mungu ainue katika biashara zao, katika factory zao, kwa vitu wanavyotengeneza.
And those who own companies and have businesses, God to uplift them. In their businesses, in their factories, in the things they manufacture.
Mungu afanye milango vipate masoko,
God to make ways that they get customers for them.
vipate masoko.
To get customers for them.
Wenye makampuni nayozalisha mali iwe ni aina gani, wenye nia ya kupeleka kazi ya Mungu mbele, Bwana afanye milango ya masoko.
Those with companies that manufacture goods, whichever kind of goods. Those who have their mind of moving the work of God forward. God to make them have customers and clients.
Milango ya masoko ni kuuza omena, ni viazi karai.
Ways for customers and clients, it's selling silverfish or fried potatoes.
Soko, wenye makampuni wanaotengeza bidhaa, milango ya soko ifanyike.
Customers, those with companies, those who manufacture goods, to get customers and a market for their goods.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Na Mungu atafanya. Mungu wetu wa baba, Mungu wa baba missionary atafanya, Mungu wa mwanzilishi atafanya.
And God will do that. God of the father missionary will do that. God of the founder will do that.
Piga magoti muombeni Mungu wetu, na atafanya, atafanya, maana ni Mungu wa huruma yeye.
Let's kneel and pray unto God. And he will do it. He will do because he's a merciful God.
Amen.
Amen.
Nawaomba tusimame.
I beseech you to stand.
Tunaamini Mungu wetu.
Believe our God.
Yesu alisema mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya.
Jesus said that when you ask for anything in my name, that I will do.
Tunaamini amefanya. Haleluya.
Hallelujah.
Alisema mkiomba lolote kwa jina langu mimi nitalifanya, Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Said when you ask for anything in my name, I will do, for the Father to be glorified through the Son.
Uwe na hakika hiyo.
Be certain about that.
Unapopiga nyumbani magoti nyumbani kwako, uwe na hakika hiyo
When you kneel at home, be sure about that.
kwamba alisema tukiomba lolote kwa jina lake atalifanya Bwana Yesu, ili Mungu atukuzwe ndani ya Yesu Kristo.
That he said, when we ask for anything in his name, he will do, the Lord Jesus, for God to be glorified in Jesus Christ.
Mimi huwa naamini hilo.
I usually believe that.
Haleluya.
Hallelujah.
Funge macho.
Let's close our eyes.
Ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother to close the service.
Baba wa mbinguni, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi liye ndani ya mtumishi wako Bwana, kwa upendo wako mkuu Baba, asante, maana kila siku Baba unamkumbusha mtumishi wako maneno ya kutuokoa sisi Baba. Nashukuru maana tangu jana Mungu unazungumuza Bwana, unatuona Mungu, tumeacha ile hofu ya Mungu Baba, hatuna kuogopa tena Mungu, mapenzi yako Bwana. Ndio maana tumejaa matendo mabaya kwa sababu hatuna kuogopa, hatuna hofu ya Mungu ndani yetu Mungu Baba. Ndio maana umemtumia mtumishi wako ili kwamba kanisa lako lirudi katika hofu ya Mungu na kuogopa Mungu Baba. Nashukuru maana mtumishi wako ametuombea na kanisa limeomba. Naamini Mungu kwa sababu ya maombi ya mtumishi wako umetusamehe kanisa lako Bwana. Asante kutusamehe Mwokozi. Na naamini kila mmoja wetu umemuumbia roho ya kutenda matendo mema tukaweze kutakasika Mungu. Baba, asante kutenda na kuomba Mfalme, kumbuka nyumba mama mwanzilishi, kaifinike Mungu na utukufu wako na mtumishi wako Bwana ambaye unampa kunena kila wakati. Bwana mzidishie, Bwana mfinike na utukufu wako Baba, ukamlinda na nyumba yake Mungu, maana ndicho chombo unachokitumia kwa ajili yetu Baba. Mungu, fumua kanisa lako kwa amani, kalifinike na utukufu wako Baba, tufumue kwa amani. Naamini Mungu umetenda na umetimiza Mwokozi, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Mungu wetu atubariki sana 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 sana.
May our God bless us so much.